Dimples Dimpole, siku ya leo niko hapa hivi also. Na manze jo nimepatana na jamaa mwingine comedian. Kuna venye ananibamba mbaya. Ako wapi? Hey!
Ah, niko hapa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa AKA Muthee Marungo. The comedian.
Marungo na Sia Miwa. Ehe.
Asira ya miwa, Marungo ni kitu yote refu.
Ehe. Haya, oh, sasa by the way na wewe ni mtall, lakini unaona haya ya.
Yes. Mimi hata wakati nilizaliwa, mamangu aliona kama ni mimi ni Masai.
Eh. Kwa nini?
Kwa sababu ya yule urefu nilikuwa nayo nikizaliwa.
Eh.
Kwa nini wewe unanyonya?
Hapa kuna mtu anakusalimia.
Kwa nini wewe unanyonya?
Ah, yes.
Oh, ananyonya, anaitwa nani?
Eh?
Ha? Anataka uone ukinyonya.
Eh, wewe utalita muda. Kunyonyesha mtoto vitu mbaya.
Acha hii ni yangu, mimi ni wa mnyonyezi.
Haya, sasa wewe ni wa mnyonyezi. Ndivyo nawaambianga.
Yes sir. Ah, mimi nawaambia mimi ni wa mnyonyezi.
Sasa nikuulize Marungo, ulianza lini comedy?
Yes. Hii kazi nimeanza maana wakati nilimaliza shule standard 8 sikuweza kuenda na huko juu.
Ehe. Ehe.
Ati nikasoma sana.
Mhm.
Maana hata nilifanya mahesabu nikaona nimetoka standard 8 na hata hakuna hela.
Eh.
Na bado nikaona nilikuwa na 120.
Ulipata marks gani kutoka class? 120.
Kama uga. Sasa nikaona hakuna kuendelea na huko mbele.
Ehe.
Maana nikiwa standard 8 shule nimesumbua mzazi na hiyo pesa kidogo kidogo na hii ya kuenda shule kuu imekosa.
Ehe. Ehe.
So nikaona hata kusoma ni kukalisha mwalimu apate mshahara.
Eh.
Nikagundua hata punda haikusoma na haijawahi kosa kazi. So hakuna haja ya kutumia pesa sana.
Sasa wewe ni punda.
Sasa mimi ni kama punda ya Nairobi, maana mimi huwa patrol.
Eh. Ehe.
Mimi nakuwaga kama mjeshi ama askari, kazi yangu ni ya kila mahali.
Mm. Ehe.
Mimi ni patrol.
Wakati mwingine naonanga ukifungua jam.
Inakuwaga sana sana huwa anafungulia hii magari mazito mazito kama V8, Maprado.
Nasikianga pia unalianga kama ambulance.
Ah, huwa sauti iko ndani yangu. Leo acha nilie kidogo.
Eh, hebu toa kidogo, hebu lia kidogo.
Namna hiyo.
Na sasa tuseme gari kama ni ya president inalianga aje? Hiyo ni ambulance.
Hiyo ya president inaliaga. Unajua hiyo inakuwaga na base.
Ehe.
Maana hata mwenye amebebwa hapo ako na base.
Eh. Ehe.
Yeah.
Sasa niulize, unauza CDs?
Hii huwa nauza CD comedies, chekesho.
Comedies, eh? Unauza pesa ngapi?
Huwa nauza kamoja 100, lakini inakaa hivyo.
Haya, hebu inakaaje?
Inakaa hivi.
Oh, sasa hako ni kamoja 100, aha.
Ikiwa moja hivyo ni 100, but you can buy half.
Ehe.
Kama una 100, una chance ya kununua kanusu.
Uko na mpaka nusu. Sasa nusu utaweka wapi?
Niko na kanusu hapa. Kanusu huwa anasema in case uko na bibi na ameteseka kwa nyumba hana kisu.
Mm. Mhm. Ehe.
So hii unaweza tumia kwa kukata ugali ama kupaka mkate Blue Band. So hakuna haja ununue kisu na niko na kanusu hapa.
Na sasa nusu ni 50.
Nusu ni 50, maana tuliangalia bei tukaona vile uchumi iko Kenya na uchumi umesorota kabisa.
Ehe. Kabisa.
So kanusu unaweza nunua yaani hata unaweza nunua urushe jikoni uangalie ikichomeka.
Na per day unaingizanga pesa ngapi?
Pale wacha niseme sasa hii kumekauka sana, huwa napata dhao mbili, dhao mbili ama 1500.
Mm. Mhm. Sasa ni ile wakati kumekauka.
Kumekauka, lakini unajua wakati hakuja kauka, yani jamu ikiwa Nairobi, maana mimi huwa nafurahia sana kukiwa na jam, huwa napata kama dhao 5, dhao 4.
Na sasa na ile wakati ya kujakauka. Mhm. Ehe. Eh.
Sasa kunalingana na dhamo wananiona.
Ehe. Na kama serikali ya kaunti ilikuwa inasema nataka kumaliza jam, unataka sasa kusema wakimaliza jam, sasa uchumi biashara yako imeharibika kabisa.
Hapo kusema ukweli, wakati kuna jam, kuna watu huwa wanafaidika kama hawkers.
Naam. Mm. Ehe.
Hawkers huwa wanafaidika maana kuna mtu hawezi enda town, hiyo muda hawezi pata, so anaona kakitu huku kwa barabara ananunua.
Ehe. Eh.
So serikali inawaomba tafadhali msimalize jam Nairobi.
Eh.
Wakati mnamaliza jam, mnamaliza mtu kabisa.
Wanakumaliza.
Unaona hata sina tumbo. Maana wamenimaliza mpaka tumbo bwana. Leo sina, nakaa mosquito ambayo imefanya abortion bwana.
Hai hai.
Nimekonda vibaya sana.
Hebu nikuulize Bwana Marungo, unaishi wapi?
Mimi naishi kwa nyumba.
Ah, nyumba yako iko wapi?
Oh, yuko hapa Kariobangi.
Hapa Kariobangi. Na sasa nani anakufanyanga? Nani anakufanya hiyo makeup?
Hii decoration ni mambo ya kuelewana na inaitwa decoration, na bibi yangu amesomea kuhusu hiyo kitu ya nimeoa, niko na bibi na mtoto mmoja.
Oh, inaitwa decoration. Mhm. Eh, kwa hivyo umeoa. Uko na bibi wangapi? Eh. Eh.
Lakini bibi yangu ni kama hanaga bwana.
Eh. Kwa nini?
Maana mimi ndiye ametegemea kila kitu na jamu inaisha, so unaona hata karibu aende. Lakini Mungu wako.
Unakuanga na mpango wa kando?
Sina mpango wa kando, lakini niliona ni vizuri kuwa na mpango wa kando.
Eh. Karibia karibia tu hapa tu ya mic, eh.
Naona hata ni vizuri kuwa na mpango wa kando, maana mmoja akikasirika unaachwa na mwingine.
Mm. Mm. Unacho na mwingine.
So wakati ukiwa na mmoja akasirika anaenda unaachwa bila.
Kuna wakati nilisikia ya kwamba ulikuwa chokora Nairobi. Nilikuwa jamani uongo.
Hapana, ni watu waliniona hivi wakasema niko na uchafu. Mimi niliwaelezea nikawaambia sio, hapana, ni rangi tu ya pesa.
Ulikuwa chokora? Eh.
Unajua hii watu wengi wakiniona niko tofauti na wewe. Sasa wewe ni mtu.
Si wewe unaona wewe ni mtu na mimi ni kama mnyama. So kuna tofauti.
Eh, eh, eh.
Na wacha niseme wenye wananionaga kama chokora, niseme mimi sio chokora.
Mm. Eh. Eh.
Ni vile nilienda nikaona kuoga ni kuharibu sabuni.
Eh.
Na nikaona ukioga unapunguza kilo. So hakuna haja ya kuoga.
Kwa hivyo uchafu inaongeza kilo ndani ya mwili yako.
Inaongezea kilo. Wakati unaenda unapimwa, hata watu wakikusika ukikupa, watu wasikie ni kitu mzito.
Eh. Eh.
Bwana.
Unafanyanga events?
Naendaga ukiwa na occasion kama ya odhoni, harusi, gucogia mwana, hiyo yote naenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na huwa silipishi watu bei kali, na huwa nalipisha roughly, yani bei ya kuelewana.
Unalipisha pesa ngapi? Eh. Wholesale ama ya retail?
Retail, yote tuseme ni retail kama kamoja kamoja.
Retail. Kwa hivyo mtu akikutaka anaweza kutoa wapi?
Akinitaka huwa naweza peana namba.
Peana namba, peana namba.
My number is 0712 479 763.
0712 479 4?
479 763.
Uh-huh.
Unajua sina meno, kuna meno ingine imetoka.
Oh. Eh. Hebu fanya ita sosoa sosoa.
So.
Eh.
Unajua bibi yangu ni Munyeri.
Eh.
So akikasirika huwa anagoka kila mahali.
Eh. Eh.
Yeye alikuwa
Haya, hebu uzie huyu mtu kakitu kamoja, muzie, muzie, ujia.
ni kaburo. Naomba tu ni promote. Nauza ujinga.
Eh.
Kaburo.
Haya, muzie.
Kununulia, si unajua?
Si unaweza nunua ingine hata kama ni ya kupepeta jiko iwake haraka kaburo.
Kesho kesho.
Ama anunue nusu.
Sawa. Huyu amesha ni promote siku
Eh,
Yeah.
nyingine na anakuwa rafiki yangu.
Ushamnunulia.
kabisa.
Amenunua.
Komedi zake ziko aje?
Eh, huyu ni kamili.
Eh, ziko sawa?
Kabisa.
Zinakufurahishaga sana. Kwa hivyo watu wamnunulie.
Tena sasa.
Asante sana.
Mduke kwa mtandao.
Sawa kaburo.
Haya, sawa basi eh. We Maroko, na kwa nini unatumiaga monyonyi kama mtoto naye si mtoto?
Natumia monyonyi kwa sababu ile serikali tuko nayo ilikuja ikamaliza pombe ile ambayo haikuwa haramu.
Oh, wakamaliza pombe haramu.
Ile pombe haramu. Wakawa ile pombe baya. So hata nikwambie ukweli, mimi niliacha pombe.
Aha. Eh, niambie. Kwa hivyo ulikuwaga kalewa?
Ni hata wacha nikwambie sijamaliza kabisa.
Eh.
Niliacha pombe ya kujibaia, lakini ukinibaia naweza kunywa.
Okay.
Unajua?
Sasa hii ni ya kubaiwa.
Sasa wakati serikali ilimwaga pombe ile ya pesa kidogo, sasa nikaona niokoke.
Eh. Eh.
Sasa nikaachana na pombe kabisa, hata hiyo ya kubaiwa, nikaona heri munyonyi.
Eh. Eh.
Maana wakati unakunywa chai ya maziwa ni bao na kasukari kidogo kidogo na mambo inaendelea kuliko kukunywa hii pesa mingi.
Eh. Eh, asante sana kuongea.
Sawa kabro.
Wewe fanya kazi na zinunuliwe zote, si ndio?
Na ubarikiwe hadi vibrate.
Haya, awambia bye.
Bye.
Haya.
Sawa.
To get more of these videos, just subscribe on YouTube on DJ Dimples Dimpole. Share, like, and comment. It's free.